Hii haiko. Nipatie chochote ninachotaka kabla sijafanya kitu kibaya. Fanya hivyo basi. Lie. Hiyo simu. Wewe nini wewe? Pita mtaani kwangu rahisi rahisi. Kuwa sasa. Unangoja nini? Nasubiri nini? Potea.
Kweli mapenzi dosari.
Nilikwambia nenda ukatafute pesa. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, sawa? Wewe mwenyewe huna wazazi, mimi nitaanzaje? Utanilea vipi mimi hapa? Hivyo wewe unasimamia kichwa, kuvaa hadi kiatu.
Kaka, kaka,
Niambie dada.
mbona unaonekana una mawazo?
Kama unavyoona tu dada yangu, yani kuna vitu vingi vinanitatiza, vinanikoroga yani.
Vitu gani hivyo? Niambie, naweza kukusaidia.
Dadangu, kuna msichana fulani hivi anajiita Triza, sijui kama mfahamu mwenyewe.
Triza, kama namsikia sikia hivi nikipita, lakini sijamuona.
Sasa msichana dadangu, nimetoka kumpenda, lakini kila nikimuelezea tu
Sasa
anakataa kunielewa. Sijui nitumie njia gani tena ili apate kunielewa.
si kama hakutaki usiachane naye. Wanawake ni wengi kaka, acha kumbembeleza. Kwani ana nini sasa Triza?
Hebu tunyongee kina maana kweli wewe.
Lakini sinajaribu kukusaidia.
Tokee.
Vipi za madays rafiki yangu?
Nzuri tu, sijui wewe.
Mimi ni mzima.
Mimi nilipoa. Ehe, nikwambie basi shoga.
Niambie.
Juzi mwenzio nilikuwa kwa ile shemeji yako Shauli. Akapita ile rafiki yake tunani vile Ame. Akatuona tukiwa tumeshikana. Mahaba. Haya mwenzio, tulivyokuwa tumesimama kando sasa tunapitiana pitiana. Akakuja Ame na rafiki yake.
Ikawaje sasa rafiki yangu?
Ikawaje nini na mimi nilimwangalia tu ile kusinya na nikapuzia tu ujinga wake.
Lakini shoga yangu, nimekumbuka kitu. Kuna siku nilikutana na Ami kwa njia, akaniambia kwamba nije kuongelesha venye amekupenda. Lakini shoga yangu nawe, wadhani utampata mwanamume amekupenda kama Ami? Sidhani.
Kwani mwenye nampenda? Ona shoga yangu, huyo mtu bado nilishakwambia. Hebu achana na hizo stori zake.
Lakini sio vizuri.
Lakini sio vizuri ni. Wewe achana na huyo mtu. Sasa kwanza leo shemeji yako ni Shauri. Wewe sijui ndio Ami, sijui ndio nani. Achana naye.
Okay, sawa.
Ah, poa. Niko busy tu hapa mshauri.
Sawa.
Were mapapati kama hasidi na wazushi nyinyi, hizo zenu heka heka mimi hazinikondeshi mimi, majungu mnayopika yanapita kama moshi nyinyi, mimi nimekamilika kwangu nyi hamnitoshi nyinyi, ridhia fungu langu nakera.
Ah. Shikamoo mama. Mama, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Sitachukua muda lakini.
Haya, ongea.
Mama, kuna vitu vya nikoroga mimi na sielewi mbona mama hutupendi sisi?
Wataka ujue sababu ambayo mimi nyinyi siwapendi, si ndio?
Ndio.
Mume wangu yuwachoka sababu yenu nyinyi. Mume wangu yuwadhalilika sababu yenu nyinyi. Siwapendi na wachukia kama nini. Kwanza hata sijui umepata wapi ujasiri wa kuja kuniuliza mimi masuala ya kipumbavu kama haya.
Lakini sio tu nakuuliza.
Wewe!
Mbona
Hebu kwanza niondokee. Niondokee.
lakini mama, si nimekuongelesha kidogo.
We! Niondokee ami usinitafute maneno. Hebu niondokee kwanza. Ala. Watoto wengine.
Mama, mimi naondoka lakini unavyofanya sio fresh.
Hey! Tokee mimi hapa.
Ola ola, cheza baba.
Chapa.
Eh. Jamaa hapa ukiliona acha pesa hapa jamaa.
Angusha, angusha.
Hapa ukiliona cheza hiyo.
Mwanalo. Dauni ngapi mwanzo hapa?
Chini.
Alafu napiga ile enda huko hiyo.
Au si? Cheza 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 baba. Eh.
Ngoja, ngoja.
Cheza ngapi hapo? Sita. Cheza moja.
Usi. Nipe nane. Cheza hiyo.
Useme ngoja bana.
Au si?
Sije dude likapita huko likafika kwa mwenzako ataka kula.
Ngoja.
Ndakushika.
Twende.
Zamani hizi pesa nazo zote. Hizi pesa cheki, nenda nazo zote. Ngoja ngoja ngoja. Cheza hii 10. Patie cheza 10.
Naonekana tumeshikiana hapa.
Nenda nazo jamani.
Nakaliliwe kabisa.
Nenda nazo hizi jamani. Cheza hiyo pesa baba, leta pesa au si?
Sawa.
Ola, jamaa vipi yule chura?
Sasa yupi huyo?
Tumeona vile tucheki.
Nakana mtoto yule msela kule.
Au si? Ola sela. Ya kucheki yule chura kule.
Moja maiti yangu.
Mambo.
Poa mtoto mzuri. Mbona tunafuatiliana kwenye maisha yangu? Kila anga nitaudunga lazima nikufumanie. Unatakaje kutoka kwangu? Ama umefuata ile mizigo yako? Mimi kama mizigo yako mimi nilishauza. Niliuza mimi nikala pesa. Alafu wewe si mtu wa kunifuatilia mimi muuni, mimi mwizi. Kuchukua vitu vya watu mtaani. Kwa nini wewe upate kubaki kunifuatilia mimi? Ha? Kwa mtoto mzuri chukua time yako. Mimi naona wewe unifai. Tafute mtu ambaye anaweza kufaa kukulinda kwenye maisha yako, lakini sio mimi. Koma kunifuatilia.
Samahani.
Bila samahani.
Samahani kwa usumbufu dada zangu. Mimi nilikuwa naelekea kwa Shilingi, ni rafiki yangu. Nimeishi sana huu mtaa, lakini nilipofika hapa nilikuwa niko chuo, nilipofika hapa nimepotea njia kidogo. Sasa sijui kama mnamfahamu.
Sijui kama dadangu amjua.
Namjua.
Oh, mnamjua? Mweza kunisaidia?
Naweza.
Hebu nielekezeni tafadhali.
Washika hii njia wanyosha. Wanyosha mpaka kule mwisho, alafu utaona njia yaelekea kushoto. Utaingia kushoto, nyumba ya kwanza ya udongo ni yake.
Oh. Kwa hiyo nikipita hivi kuna njia inaenda hivi. Okay. Asante kwa muda wenu.
Kwani yani umekuja na kuona wawaza huongei,
Shoga yangu, si unazijua tena shida za kule nyumbani, mama hatupendi.
lakini pole. Sasa hivi utafanyaje? Na ndio huyo ndo waishi naye.
Sijui kwa nini mjomba alituacha, sijui anakuja lini.
Kwa hilo pole rafiki yangu, sema wewe vumilia tu, mjomba akirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Basi twende nyumbani.
Ni hapa kweli? Alafu sasa huyu naye simu yake ni mteja hapatikani. Sawa, acha niende. Hebu acha nibishe. Wewe kaka. Shilingi. Shilingi.
Ndugu yangu.
Ah, niambie bana.
Ah, vipi? Za masiku ndugu yangu.
Ah, safi sana.
Kakangu. Muda mrefu sana.
Niambie bana za masiku.
Nzuri tu sijui zako.
Ah, kaka.
Siku hizi bana chuo kumekufanya umenawiri kidogo.
Ah, kweli wacha bana kaka.
Eh?
Ah, we. Sikiliza kaka.
Eh?
Yaani huku mtaani. Ah, kumeendelea kiukweli.
Hmm?
Ah, nilipofika pale junction bana, njia ni tatu.
Mhm. Eh? Haya, niambie ukafanyaje?
Sasa nikajiuliza nishike huku nishike huku. Kwa bahati nzuri au katokea mabinti wawili bana.
Eh? Ah, nipe sasa.
Au wakanisaidia wakaniambia kwamba nishike hivi, nikifika hapo nikone nitafika kwako. Ah, nashukuru nimekukuta.
Ah, leo basi umebahatika kweli.
Ah, ila kaka.
Eh?
Ah, kuna binti mmoja.
Ah, niambie.
Ah, nimemwona kia Mungu, binti ni mzuri.
Ah, niambie ikawaje tena ndugu yangu?
Ah, binti ni mzuri. Ah, kaka.
Hmm?
Hebu acha tu. Niambie lakini za hapa tutaongea polepole hiyo.
Hapa basi pako vizuri sana. Hata ndani nilikuwa na shemeji yako, lakini si muda mrefu atatoka elekee nyumbani, ndio tukae tuzungumze.
Ah, kwa hiyo nimefika kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri?
Ah, saelewa tena, bahati nzuri, lakini wewe mwenyewe utajionea.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Florence.